Na mafanikio makubwa kutokana na utashi ambao umeonyeshwa na Mheshimiwa Rais na serikali yake kwetu, na kutokana na uwezeshaji huo wa serikali umetuwezesha kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 18 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi pamoja na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Fedha hizo zilirejeshwa serikalini na nyingine kutumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kadri ilivyokusudiwa na hivyo kuchangia katika ustawi wa wananchi.
Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu mwakani, na wakumbusha viongozi na watumishi wa TAKUKURU kujizatiti kupambana na vitendo vya rushwa ambavyo vina madhara makubwa kwa maendeleo ya taifa. Kama tunavyofahamu, viongozi wanaochaguliwa kwa njia ya rushwa si tu kwamba hawawezi kukemea vitendo vya rushwa, bali pia hawawezi kutatua kero za wananchi na kusimamia vema miradi ya maendeleo. Katika msingi huu, ninawataka na kuwasisitiza TAKUKURU mjiandae kikamilifu kukabiliana na kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na hili mpige darubini sana kwenye matumizi ya mitandao na simu katika kuhamisha pesa za rushwa. Ni lazima viongozi na watumishi wa TAKUKURU ninyi wenyewe mkawe mfano wa kuigwa kwa mienendo mizuri, mkawe mfano mwema katika kufuatilia tuhuma mbalimbali kwa umakini bila upendeleo. Na hii ndivyo inavyostahili heshima ya kiongozi na afisa anayepambana na rushwa. Ni lazima muonekane kufanya maamuzi kwa haki na mtumie madaraka yenu kutatua kero za wananchi kwa manufaa ya umma na sio manufaa binafsi. Aidha, jukumu la kupambana na vitendo vya rushwa ni zito na linahitaji kutekelezwa kwa ujasiri, kwa uaminifu na uzalendo wa hali ya juu. Na kwa kupitia mkutano huu muhimu, ninapenda kutoa wito kwenu kuzingatia kuwa ufanisi wenu utatokana na namna mnavyojituma kwa kutanguliza maslahi ya taifa letu mbele na kufanya kazi kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu. Hakika vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuibua taarifa kuhusu maovu ikiwemo rushwa. Hata hivyo, zipo tuhuma kwa baadhi ya vyombo vya habari vinavyodaiwa kutumika kupotosha habari au kutoa habari zenye mlengo fulani. Kitendo hiki licha ya kuwa kina harufu ya rushwa, kinaweza kuwa na madhara makubwa katika jamii kwa kuikosesha jamii haki ya kupata habari ambazo zinaweza kuwa na manufaa katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa rafiki zangu wa vyombo vya habari kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa kwa kuandika taarifa za kiuchunguzi ili kufichua vitendo vya rushwa na kusaidia vyombo vya dola kufanya kazi yake pamoja na kuelimisha umma. Lakini pia hakikisheni ofisi zote za TAKUKURU katika taifa letu zinaunganishwa na mifumo ya TEHAMA. Taarifa ya TAKUKURU ya mwaka 2022/23 ilionyesha kuwa bado zipo ofisi 50 ambazo pamoja na kuwa katika majengo ya TAKUKURU zilikuwa hazijaunganishwa na mfumo wa ndani wa TEHAMA. Kwa hiyo pamoja na changamoto ya rasilimali fedha ambayo kama nilivyosema ahadi ya serikali ya Mama Samia ni kuendelea kuwawezesha, basi uwekezaji katika mifumo imara ya TEHAMA ni muhimu sana katika utendaji wa kazi zenu. Kwa hiyo ni muhimu mkutano huu uangazie swala hili na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA inasomana na ile ya taasisi nyingine na hasa zile za haki jinai.